Sasa hii trailer ikija hivi, sasa kijana huwa anaketi hapa. Anapeleka mkono hivi. Anavuta miwa hivi. Unaona? Unaona vile amevuta?
Oh. Alafu sasa ni kutafuna.
Na alafu sasa
Na ndio hiyo uchafu iko hapa hii mingi. So at least nyinyi once in a while mnakuja mnasafisha.
Tunasafisha.
Ah. We, as you've heard, it's not so easy.
Nimekueleza.
Well, hope uko sawa kuonekana kwa kamera.
Niko sawa mimi.
Ah. Huyu anataka kutuibia simu, hawezi. So tunaweza mchapa.
Sawa. Aha, haya.
So I was following up on a story. Niliona kuna uchafu hapa barabarani sana. Nilikuwa nafanya story hapa flyover ya Kondele. Nikapata kuna uchafu mingi sana. Kumbe ni ya miwa. Sasa ndio nikapatana na jamaa anafanya usafi hapa.
Ni ya miwa.
Alafu unamwaga wapi?
Sasa hii huwa tunamwaga, unaona kando kando mahali wamechoma. Huwa tunasanya, tunabeba kwa gunia, tunaweka kando kule, alafu tunachoma. Sasa tunasanya sanya wakati jua likipiga, baada ya kumaliza kufagia itazoa.
Sasa kama yule kijana amekaa huko hizo side.
Sasa huyo anania kuvuta hiyo mua.
Oh.
Sasa tukiwa namna hii hawezi vuta na atamfunia hapa. Ataenda kule nje kando pale atavuta.
Oh.
Yaani wakati tunafanya usafi wako na heshima.
Oh, ana time miwa. Oh, naona na time.
Ana time. Sasa umeona?
Oh.
Sasa umeona faulu kuvuta moja. Ushamuona?
Oh. So hizi tafuna hapa juu kwa hapa.
Hawezi tafuna juu tuko hapa. Ameona tunafanya usafi ni makosa. Ni hatia, so anaenda kule kando.
So if at all you are not here, kama ungekuwa hapa na usafi, wanakaa tu hapa na wanatafuna.
Tusingekuwa na usafi hapa, wangeketi tu wanatafuna. Lakini saa hii watu tunawaambia kueni heshima, kuvuta miwa ni yenu ni njaa. Hatuwezi kuwazuia, but tunakaa huko kando.
Oh. So miwa ni chakula.
Miwa ni chakula, ni juice, ni kushibisha tu.
Kabisa. Hata mi nitafunieko yawa. We ni wa wapi?
Mimi ni Mkenya kutoka Kakamega, kaunti ya Kakamega.
Oh, we ni wa Kakamega. Mtu anaweza tafuna sasa hii yote.
Mtu utafuna hii miwa hata tano.
Na ndio chakula.
Sasa akitafuna hata tano hivyo na abebe ingine kama moja hivi na apate maji lita 1 anywe, si amepitisha siku hata asipopata cha kuweka tumboni.
Wewe umewahi survive na miwa for a day?
Mimi nishawahi survive na miwa siku 3 hapa town. Manake nilikuja kazi ya usoja, kazi ya usoja hii. Unajua vile umeingia mshahara wake pengine utaambiwa tarehe 10 ama ingine iruke hadi tarehe 15. Hauna makao, hauna nyumba, hauna nini. Sasa inabidi tu uende upolee kwa curtain. Sasa ukipata mahali kuna miwa namna hii, utatafuna. Siku imepita umekunywa maji na una mafuta na sabuni, utafute pahali uoge na ujipake mafuta. Ukiingia kazi nani atajua una njaa? Sababu huwezi tangaza njaa yako.
Wow, unaitwa nani? Hujaniambia jina. Mimi naitwa Masi.
Oh, mimi naitwa Flavin. Flavin Munyonyo.
Wow. Niko tayari.
Sawa. Sasa hapo
Wewe kuja tu karibu. Unaniona, si ndio?
nakuona mzuri sana.
So, I'm here at Flyover Kondele. So, miwa ni livelihood ya wengine. So, I was trying to do a story on how people are surviving on sugarcane. Na maji tu na maisha inasonga.
Asante.
Kamera person wangu ambaye survive na maji na miwa vile ametuambia. So wengine wanasema amudo niang, anyamo niang, atimo niang naye. Mimi ni Kenya. Mimi ni nyadala, vipi mimi nimezoea hii life. Thank you.
Haya.
That is it. Niambie bye.
Bye.
That is it for today. So I am Aus the Dara and this is DARE Life Media. I'm daring places. I'm telling stories about places and people. Nimepatana tu na huyo jamaa anatoka Kakamega anafanya usafi hapo. So I was like, hii huge heap ya takataka imetoka wapi? Kumbe ni wenye wanachiu miwa. Nimejaribu kuchiu miwa wenyewe. Hope jani. But mi ni Nyamuoroni. Mi najua naweza. Nawezana na miwa. So wanafanya usafi as you can see. Na ni vijana wanachiu miwa. Wanatupa hapa.
So they've been contracted to do the cleaning. Sema aje vijana waendelee kuchiumiwa juu naona mama hapo amepata kazi ya fanya usafi, wanafanya fanya usafi, barabara inabaki safi. So ni sijui niseme waendelee kuchiumiwa ndio hao wamama wetu na baba wetu wapate kazi ama vile alisema kuna wenye sasa vile wanafanya usafi au vijana wawezi chiu pale. So unawaona hawawezi chiu hapo huko juu, at least wanakaa chini wanachiu for a day, kwani si ni.